Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nanenane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.
Naam, shukrani sana Godfrey Kusola. Ndalini Media bado tunaendelea kukujuza yale yote yanayojiri katika maonyesho ya kimataifa ya kilimo Nanenane kwa mwaka 2023, na tupo katika viwanja vya John Mwakangale, lakini pia nipo katika banda la Wizara ya Fedha. Katika maonyesho haya bado viongozi mbalimbali wa kiserikali wanaendelea kufanya ziara kuzungukia katika mabanda mbalimbali kuweza kuona nini hasa kinaendelea, lakini pia watu wanafaidika kwa kiasi gani. Na hapa kama nilivyokuambia toka awali, niko katika banda la Wizara ya Fedha, na leo naibu katibu wa Wizara ya Fedha alitembelea banda hili. Mheshimiwa Elijah Mwandumya aliweza kufanya ziara yake katika banda hili la Wizara ya Fedha. Nami ninayo machache ya kumuuliza, ninatamani sasa niambie tathmini yake iko vipi baada ya kufanya ziara katika banda hili la Wizara ya Fedha. Mheshimiwa.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji.
Yes.
Kwanza kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri
Yes.
wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, kwa niaba pia ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Dr.
Mm-hmm.
Natu Mwamba, nimetembelea banda la Wizara ya Fedha ili kujionea shughuli ambazo zinaendelea kufanyika katika viwanja hivi vya John Mwakangale hapa eneo la Nane Nane hapa katika jiji la Mbeya.
Mm-hmm. Yeah.
Na kwa hakika nimeona kazi kubwa kabisa inayofanyika katika eneo hili, na nimeona watumishi wetu wakiendelea kuwaelimisha wananchi upande wa vipaumbele vya bajeti, upande wa utekelezaji wa bajeti ile ya miaka iliyopita, lakini pia hii bajeti ambayo tunayo mwaka 2023/24.
Mm.
Lakini pia nimeona wakielimisha, wakijibu maswali mbalimbali ambayo wananchi wanayo. Lakini pia sambamba na hilo la budget, watumishi wetu wameendelea kutoa elimu juu ya sera ambazo Wizara ya Fedha inaandaa na inashauri serikali kuweza kuziendea katika kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakwenda vizuri.
Mm-hmm.
Imeendelea kutoa elimu upande wa deni la serikali na namna ambavyo kwa sasa deni hilo ni himilivu. Lakini pia tumeendelea kuielimisha jamii yetu upande wa namna mali za serikali zinavyotunzwa katika idara ya usimamizi wa mali za serikali.
Yeah.
Sambamba na hilo, tumeendelea kuelimisha wananchi wetu juu ya mipango ambayo tunayo, na katika hili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr.
Yes.
Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kuwa na vision ya kuipeleka nchi hii kwenye hatua nyingine ili kuweza kuhusianisha mipango ya nchi yetu ya sasa na baadaye, lakini pia na utekelezaji wake, ili vile vipaumbele ambavyo tunatekeleza basi viwe vile ambavyo kama nchi tumeamua kwenda navyo.
Yes, yes.
Na kwa sasa kupitia Tume ya Mipango tunaandaa dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050.
Yes.
Kwa hiyo tunajua kwamba kazi kubwa itafanyika katika eneo hilo kupitia Tume ya Mipango na kupitia Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, wizara hiyo mpya ambayo imeundwa pia na Mheshimiwa Rais. Lakini matokeo yake ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anahusika katika uandaaji wa mipango hiyo, ili mwisho wa siku nchi yetu sasa iweze kupangwa vizuri upande wa vipaumbele, lakini pia utekelezaji wake uweze kwenda vizuri. Lengo ni kuwa mwisho wa siku tunavyopanga vipaumbele hivi na kutekeleza, basi jamii yetu ya Watanzania iweze kunufaika na kusonga mbele zaidi.
Mm-hmm.
Tunatambua kwamba kupitia sensa ya mwaka 2022 ambayo nchi yetu imefanya, tumeweza kuona kwamba ukuaji wa idadi ya watu umekuwa ni mkubwa.
Yes.
Kwa sasa idadi ya watu ni milioni 61 nchi nzima, lakini ukuaji ni asilimia 3 nukta tano, nukta saba. Sasa hii maana yake ni kwamba mahitaji ya rasilimali yanatakiwa kuweza kuihudumia jamii hii, na kwa hakika jamii pia inapaswa ichukue fursa za kiuchumi ambazo serikali inakuwa imeziweka ili kuhakikisha kuwa nchi yetu inasonga mbele. Kwa hiyo tunazungumzia kufungua sekta binafsi iweze kufanikiwa zaidi ili jamii hiyo ya Watanzania iweze kufaidika, na ndio maana tunaona Mheshimiwa Rais amesisitiza kuweza kuhakikisha kwamba uwekezaji wa sekta binafsi unatanuka zaidi na zaidi kupitia makampuni ya kwenye madini, ya kwenye huduma na makampuni mengine ya maliasili. Na ukiangalia ile kampeni ya Royal Tour, hizo ni njia za kufungua uchumi kwa upande wa sekta binafsi iweze kushamiri. Lakini pia kwa upande mwingine ni kuhakikisha kwamba ile idadi ya watu ambao kwa kiwango fulani bado ni tunaita ni young population, kwa sababu tunatambua kwamba asilimia karibia 75 ya idadi ya watu iko chini ya umri wa miaka 35. Kwa hiyo population hii inayo mahitaji kuanzia shule, kuanzia kupata kazi, lakini pia kujiendeleza kwenye shughuli binafsi kwa maana ya entrepreneurship. Kwa hayo yote sasa serikali yetu inayapanga vizuri ili kuhakikisha kuwa Watanzania wanafaidika na mipango ambayo serikali inapanga. Asante.
Sawa. Nimefurahi umenielezea mambo mengi sana kutokana na ziara ambayo umeifanya katika banda hili la Wizara ya Fedha. Sasa natamani pia mwananchi aweze kujua Wizara ya Fedha imejipanga vipi hasa katika upande wa masuala mazima ya kilimo. Unaona haya ni maonyesho ya Nane Nane. Mtu akija hapo unahisi anafaidika kwa kiasi gani?
Kwanza kabisa ni mwaka wa pili sasa ambapo serikali ya awamu ya sita ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuweka nguvu kubwa sana kwenye kilimo.
Yes.
Na mwaka wa kwanza bajeti ilikuwa zaidi ya bilioni 900 kutoka shilingi bilioni 240 mwaka 2020/21 hadi shilingi bilioni 900 2022/23.
Yes.
Sasa basi mwaka wa pili sasa hivi pia bajeti ya kilimo pia imeongezeka zaidi, na uwezekano ni kwenda hata zaidi ya hapo ambapo mwaka huu tupo. Kwa hiyo tunazidi kusonga mbele. Maana yake ni nini? Sekta ya kilimo inahitaji kuongeza tija. Kwanza tija ni changamoto ya kwanza kubwa kabisa. Wakulima wetu mazao yao ambao wanayapata, ukiangalia uzalishaji kwa eka moja bado uko chini sana.
Yeah.
Kwa hii ni changamoto ya kwanza ambayo serikali imeiona, na kupitia bajeti ya serikali ndiyo maana na hizo fedha ambazo nimezitaja, ndiyo maana sasa mkakati mmojawapo ndani ya bajeti hiyo ni kuwapa ruzuku wananchi ya mbolea.
Yes.
Kwa hiyo mbolea inalenga kuhakikisha kwamba tija inaboreka zaidi, lakini pia tunatambua wizara yetu ya kilimo imefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba inaanza kufanya hata utafiti wa aina ya mbegu ambazo zinapaswa kuzalishwa katika maeneo fulani. Kwa hiyo ni njia pia ya kuhakikisha kwamba tija inaongezeka ili ulime yale mazao ambayo kwenye eneo hilo yanakuwa yanaweza kuzalishwa vizuri zaidi. Na eneo lingine ni la mbegu. Pia tunatambua kupitia bajeti ya serikali na hiyo hususan bajeti ya kilimo, fedha nyingi zimekwenda kwenye upatikanaji wa mbegu, na hiyo inasaidia kwamba tija pia ikaweza kufanikiwa. Sasa eneo la pili baada ya tija kuweza kuwa imekaa vizuri ni eneo la upatikanaji wa masoko. Kwa hiyo kupitia Wizara ya Kilimo kwa kiwango kikubwa sana serikali imefanikiwa kuhakikisha kwamba inaweka utaratibu mahususi wa kwamba masoko ya wakulima wetu yawe yanapatikana. Sasa kitu ambacho tunawasihi wananchi ni kwamba ule utaratibu ambao umewekwa na Wizara ya Kilimo na katika usimamizi wake tunashirikiana serikali nzima, basi wananchi waufuate utaratibu huo ili kuhakikisha kwamba yale masoko wanayatumia ipasavyo na hatimaye wanapata faida ya mazao ambao wameyapata na ili waweze kutajirika. Tunatamani kuona kwamba wananchi wanatajirika Kutokana na jasho ambalo wao wamelipata. Kwa hiyo maonyesho kama haya yanalenga kuunganisha taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia Wizara ya Fedha, kupitia Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi na wizara nyingine zenye sekta za uzalishaji, lakini pia kuweza kuwakutanisha na masoko ambao katika eneo hili pia wapo. Lengo ni kuwa mwisho wa siku tuhakikishe mkulima anapata taarifa sahihi za vile vitu ambavyo anapaswa avitumie kwenye kilimo chake, lakini pia anapata taarifa kuhusu masoko ya bidhaa zake.
Yes.
Kwa hiyo tunaona ni faida kubwa sana ya maonyesho ya Nane Nane.
Sawa, umenitajia hizo faida. Natamani kujua sasa kwa kumalizia tu, wito wako ni nini kwa mwananchi ambaye anakutazama hivi sasa hivi ambaye yupo katika jiji la Mbeya lakini pia hata kama nje ya jiji la Mbeya?
Wito wetu kwa wananchi wote ni kwamba maonyesho kama haya ambayo yanafanyika kitaifa katika jiji la Mbeya ni fursa ya wananchi wote kujua kwamba ni nini kinafanyika kwenye sekta ya kilimo.
Yes.
Ndugu wananchi, katika takwimu tulizonazo, katika wananchi hao milioni 61 ambao nchi yetu inao, asilimia 65 wanajihusisha na kilimo.
Yeah.
Na lengo letu ni kuona kwamba kilimo kinapanda upande wa ukuaji wake kutoka asilimia 3.3 iliyopo sasa hivi hadi asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Sasa ili kuweza kufanikiwa katika hayo ni lazima kuwe na ujumuifu katika utekelezaji wa mikakati yetu. Na maonyesho kama haya yanasaidia kuweza kupata taarifa mbalimbali zitakazowasaidia wananchi kujua kile kinachoendelea kwenye sekta ya kilimo, hatimaye waweze kutumia fursa hizo na waweze kufaidika wanapoendelea kufanya kazi za kilimo katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Jambo la pili, ndugu wananchi, kwa kuwa serikali inatekeleza miradi mbalimbali ambayo inalenga kuchachua shughuli za kiuchumi, na kwa kuwa katika utekelezaji wa shughuli hizo au miradi hiyo rasilimali nyingi sana zinatakiwa, na rasilimali hizi zote zinatokana na kodi na tozo ambazo sisi wananchi wa Tanzania tunalipa na inaiwezesha serikali kutekeleza miradi hiyo. Wito wetu kwa wafanyabiashara wote na Watanzania wote kwa ujumla ni kwamba katika biashara ambazo tunazifanya tuhakikishe kwamba tunatoa risiti za EFD. Lakini pia wananchi wote tuhakikishe kwamba tunadai risiti kwenye manunuzi ambayo tunayafanya. Tuhakikishe kwamba yule mfanyabiashara anakupa risiti kamili, sio anakupa risiti nusu. Kwa hiyo tunawasihi sana Watanzania, serikali imefanya kazi kubwa sana katika kutatua changamoto za wafanyabiashara, lakini hakika inahitajika wajibu kwa sisi wote wa Tanzania kwamba katika kuuza basi tutoe risiti kamili na katika kununua tudai risiti ile kamili ambavyo inastahiki.
Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote